Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ayasema Shinantikwili tikwili, amama Shinantikwili tikwili. Ayasema Shinantikwili tikwili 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 hapo. Asema mwasha mama shanjomba nyakutilaje paligindu na imongane. Asha mama shanjomba nyakutilaje paligindu na imonga nguna imonga Tikwili nguna imonga tikwili nguna imonga.
Na hii ni 89.5 Mashujaa FM. Jina langu naitwa Bertram Chopa. Ijumaa, the Fridays, kula bomu kama alibi. Bana, leo chakula za kichwa nyingi sana kwa sababu ni Ijumaa na Ijumaa tujawahi kupoa. Story kidogo, alafu tunazimua na burudani nyingi sana za kutosha. Sasa kama umesikia sikia mtaani Shinantikwili, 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 tikwili, tikwili, wapi wa Mwera? Bana, sasa Shinantikwili leo iko live hapa na DoxKamanda.
Tari sana wena tikwili. Ishipoka mbwiga jali kwa mundu yumo mwe mbwiga yene tundushijembe na umbo mbwiga yule nje nengakombolango monga dunia jalelo jino ishipoka mbwiga jali kwa mundu yumo mwe mbwiga yene tundushijembe na umbo mbwiga yule nje nengakombolango gunaimonga tikwi gunaimonga tikwi gunaimonga.
Mbona imonga. Bana. Yes, tuko na
Asema papinga ipanje yangune imalile kukana yenu mwe katendelea mana ipanje yangune imalile kukana yenu mwe katendele mwendo mana ipitaga bagia pa umane pene mwejuji pa umane pene upitaga uwangu pa umane pene mwejuji pa umane pene ngunayoga tikwi.
yeah. Maumane Uwe. Sasa kwa ambao amjui tu niwaambie kwamba kabla ya Dox kusema chochote, hii verse ya pili ni kwa ajili ya washikaji.
Yeah.
Washikaji wote ambao wewe kila kitu unamwangalia mwanao tu, zikipita bagia yeye anunue yeye.
Nanunua yeye tu
Bana, ukipita upupu, korosho, karanga,
kila kitu yeye. Afu unajibana mwangu kutokuitia, yani wewe uko kimya tu kama una hela hivi wakati unavyo hela hapo nakuwa
yani wewe uko zako kimya yani. Hela zangu mimi tukanywe pombe, alafu za kwako wewe kimya ukafanyia mambo ya maana.
Ni kweli.
Noma sana. Dox, mambo vipi, niaje?
Bana, mimi niko safi ile ile kipirigonsi kele serious nipo kishana ntikwili.
Yeah. Bana noma sana. Kwa nini Shinantikwili?
Bana, Shinantikwili ni kamchezo fulani hivi. Shinantikwili imetokana na neno kama kutikula hivi. Sasa Shinantikwili
Sasa kutikula tena kwa watu ambao sio wa Mwera tena.
oh, ila ukishaipata wimbo, ukisikiza wimbo vizuri na unapata maana ambayo iko halisi.
Yaani Okay. Kimya sana mpaka kwenye Shinantikwili. Nafikiri tule tuboe elo mpaka Shinantikwili.
Ni kweli.
Kimya.
Ni tuwe alafu ilikuja helo
Yeah.
ikafuata nini upele iliyofanya na Mtunia Lwango pale.
Yeah.
Na baada ya hapo nikakaa kimya kwa sababu ya harakati zilikuwa ziko nyingi, ni muunganiko wa show nini na mambo mengine, nikawa hatujaja tena kwenye yani mjengoni kuachia kazi kwa wakati, ila sasa hivi tumepata muda tunaamua sasa kufanya back to back.
Sure. Yeah, sure. Okay. Sasa kuna mtu kuna watu wanatamani kufahamu maana sasa ya huu wimbo.
Sahihi.
Yeah.
Yaani maana ya huu wimbo kuna verse mbili ambazo zinabeba huu wimbo. Verse ya kwanza inazungumzia kwamba nashangaa dunia ya leo kuna maurafiki, yani kuna yale maubesti yale, kuna marafiki, yani kuna ule urafiki wa kuelewa mtu mmoja.
Yeah.
Ule urafiki sasa unakuwa kama kiwembe na nywele. Maana siku zote urafiki wa kiwembe na nywele Utakuta nywele ndo zinaumia sana.
Nywele ndo zinaumia.
Sasa ule urafiki nimeona kama ni upumbavu.
Mm.
Kwa mimi siwezi, lakini kuna wenzangu na mimi walikuwa wanashindwa kuzungumza kwa kupitia hata hii.
Mm. Mm.
Inawezekana bwana mimi tabia zake basi sizipendi. Anaweza kutumia wimbo kuweka kumuelekeza na mtu akawa anaelewa.
Okay.
Kuna mtu mwingine kweli anaweza hata ana hela nyingi, hata kama ukapata shida vipi, jamaa kusupport, lakini ikionekana wewe una hela basi ndio
Mm. Umsupport nini? Yaani shida yako ya kwake ni ya kwako, lakini ya kwako ya kwako.
ya kwake ya kwako, alafu ya kwako ya kwako. Kama hivyo.
Okay.
Lakini pana kivesi kile cha pili kinazungumza kwamba nashangaa pia dunia ya leo kuna zile ndoa.
Mm.
Kuna ndoa hizi zinajulikana sana, hizi ndoa ambazo watu wanafunga mchana, jioni tayari wameshapanga plani za kuachana.
Yeah, sure. Sure.
Mbona yule alikuja akacheza sana, sijui kufanya. Kuna visababu sababu vinakuwepo vile. Na kama unavyojua leo sherehe zimekuwa kama biashara. Kwa hiyo unakuta mtu anaweza kavumilia ndani, washatangaza ndoa, tayari wameshagombana ndani, ila wana vikundi, wamewekeza hela siku ni vikoba kwa nini bwana tu ikipita tu hii ndoa tu.
Mm.
Sababu hela zao zirudi, watu wanafanyaje?
Mm. Mm.
Wanaachana. Ndoa zenyewe ukiangalia ni za watoto wadogo.
Okay.
Hata kufua nguo za ndani inakuwa issue. Kwa hiyo mimi nashangaa pia inakuwaje hiyo.
Oh. Aha.
Kwa hiyo tunapokwenda kuburudika, twende basi tukacheza sana tikwili.
Mm.
Sasa hapo ndo utajua mwenyewe inakuwaje hivyo.
Shinantikwili ni kama hii.
Sasa uioni hiyo.
Hapa katikati hapo una
Katikati hapa. Mara umevuta mguu umeshuka kusabeka kidogo.
yeah, sure.
Ila kwa sababu video ipo na director yupo hapa, anajua sio muda mrefu.
Mm. Okay. Sasa director amemtaja meneja kwamba yuko vizuri, amejiandaa na nini. Meneja.
Oya mani, mani.
Meneja vipi?
Niko poa mwanangu.
Mantoro.
Au sio?
Mantolo, naitwa Mantolo.
Msanii wako anasemwa sana kwamba anaonekana kwenye show nyingi, alafu show zile inaonekana ni kama hamna kitu yani.
Unajua show zetu za Nachingwea sio kusema kuonekana labda kivile, kwa sababu show utakuta unaandaa labda unapata kiingilio shilingi 3,000.
Okay.
Umenipata? Show zenyewe huwa tunaandaa kwa kuonekana mziki kama vile ukumbi kama vile.
Yeah. Mm.
Sasa baadaye utakuta mwenye ukumbi unampa. Unaona, mziki unalipa.
Achilia mbali zile show ambazo nyinyi kama management huwa mnaziandaa.
Yeah. Yeah.
Kuna zile show ambazo mimi sasa ndo na kila kitu, ila tunamtaka Dox kama Dox.
Sasa hiyo
Inasemekana Dox anapatikana cheap sana, yani bei yake ni ya kawaida. As you know what I'm saying.
unajua Dox kama Dox umesikia? Labda nimzungumzie Dox kama Dox.
Eh.
Dox ni bidhaa yake iko dukani. Unanipata vizuri?
Okay.
Ina maana chakula chake yeye hajataka kuonekana mtaji upate wa haraka mwingi mno.
Mm.
Ina maana anachokitaka yeye faida, hata kama akipata ndogo.
Mm.
Umeona? Kwa sababu yeye lengo lake apande hawe juu zaidi.
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo anaendana na kila mlaji.
Okay.
Unanipata vizuri?
Mm.
Ya, na sisi tunaishi popote pale. Wewe una jambo lako, tupigie simu, Dox unampata, unafanya naye jambo, mambo yanapita hivi.
Okay. Okay.
Yeah.
Dox ana hamu ya kuweka sawa hii.
Na ataliweka sawa, ataliweka sawa.
Ni kweli, yani ni kweli nakuwa nafanya show nyingi na watu wanaweza kaona nipo cheap, lakini kutokana wanashindwa kunifuatilia.
Cheap.
Leo hii mimi nakwambia, kwa mfano hakuna msanii hapa Nachingwea ambaye amempeleka mtoto wake akalipa 500,000 paia.
Mm. Mm.
Lakini leo Dox kupitia hizo show ambazo anasema mimi niko cheap, mwanangu anasoma Romana, wengi anamjua.
Mm.
Ghana pale tuseme pale Mizinga pale unalipa kwa mwezi 40,000.
Eh. Yeah.
Ina maana mimi nimelipa mwaka mzima.
Okay. Shilingi 500,000.
Sawa, lakini pia wasanii wengi ukiangalia Nachingwea sio kama anaponda au vipi. Ukienda kuangalia wanapoishi mazingira yao mpaka kesho, wote tunajua sio mazuri.
Mm. Mm.
Yaani mageto.
Yaani kuna namna wanapokuwa kama lakini pia mwisho wa siku mimi ukija kwangu sio mbaya, unajua kwamba da Dox kweli au mwanangu mwana anadanganya.
Yeah.
Unajua kwamba da mshikaji ndio. Yaani kama unavyoona tu Chopa, ukiambia Chopa unakuta kumbe Chopa anamiliki sound, anamiliki familia.
Mm.
Kwanza kitu cha kwanza heshima, uwe na familia. Uko na familia alafu kaona yeye ndo vizuri, tayari inakuwa tofauti.
Mm.
Lakini pia Dox kama Dox
Yeah.
hauwezi kunikuta kwenye makundi ya ajabu. Alafu kuna watu na mpaka kuna maneno mengine anaongea, anapendwa na mkuu wa wilaya sijui anapendwa na nini, ila kutokana na nini ndio inapojiweka.
Mm. Zile unavyojiweka mwenyewe. Okay.
Iko hivyo.
Okay, sawa. Sasa muziki kama muziki umekuwa ni biashara, na kwa sasa umeonekana biashara yako kuifanyia Ruangwa zaidi.
Yaani Ruangwa naifanya Ruangwa zaidi kutokana na show nyingi, yani unapigiwa simu sana Ruangwa, lakini pia wengi wanajua kama ni Ruangwa, ila sisi tunatoka sehemu mbalimbali, tunaenda sehemu.
Mm.
Mshairi wako si yupo DJ Mona hapo yupo, tunaenda sehemu nyingi.
Ah, sasa Mona naye si ndo hivyo, ndo wale wale tu.
Kuna wakati tunaenda kwenye show, kuna wakati tunaenda kwenye show kabisa za unaenda kufanya show, unajua kwa sababu unaumia haupati chochote, lakini kuna kitu unacheka, ushakuona ile unaumia kwa sababu ya kutafuta kitu fulani.
Ah. Mm. Mm.
Ndio kama kinachotokea kesho, wakati mwingine tunaenda tunafanya jambo kwa ajili ya kutafuta ukaribu na labda watu fulani, ushanifahamu.
Watu fulani.
Na kweli sisi hizo route za Ruangwa sometimes moja zimetusaidia. Kitu ambacho kilinishangaza siku moja nilikaa, ni siri lakini acha tu tuzungumze.
Mm.
Nilikaa, hakuna sehemu jua Fadhili waka ila siku ile.
Yeah.
Lakini mimi nimeamua kupokea simu yake. Watu wengi wanalalamika mshikaji apokee simu.
Mm.
Lakini mwisho wa siku mshikaji bana anafanya. Ila kutokana na nini hizo jitihada zangu ambazo alinikuta nilifanya kwenye show hizo hizo za wapi?
Natafuta. Mm. Ni katibu wa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sio mtu mdogo. Yupo Ikulu.
Yeah.
Sasa akiokota simu kwenye simu yake utakuta nini imejaa, anatafuta jina lako na kupigia.
Eh.
Ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu, huwezi jua baadaye.
Ah, okay. Na umekuwa ukionekana kwenye hizo movement za mikutano mikutano, Mheshimiwa Waziri, mara uzinduzi Ruangwa Pride, Dox huyu mara eh.
Sahihi. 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 Sasa kwa nini usiseme kwamba yani kuna namna inavyokuwa hapa sisi, yani unajua kinachotufelisha kwamba wasanii wengine wa huku kwetu sometimes tunavimba kabla.
Ah. Mm. Ya kutoka.
Hii Tanzania ina mikoa sijui 36 sijui.
You okay?
Katika mikoa 36 mkoa ambao unaonekana wa mwisho ni mkoa wa kwetu sisi.
Mm.
Na wilaya ambayo inaonekana ya pili kutoka mwishoni ya kwetu sisi Nachingwea. Lakini mtu ukuta mtu amepata jina hapa tu bado hataki kujifunza.
Mm.
Wakati hiyo bado mimi mwenyewe Dox hapa anaweza kanijua hapa nyumbani. Lakini mwisho wa siku ukifika Lindi pale anajua kwa wasiwasi kwamba hakuna aliyenishangaa.
Mm.
Lakini pia mimi mwenyewe ninapojiweka bado naendelea, yani mimi naishi kwa kujifunza, kila nikiamka najifunza. Kila nikiamka najifunza, maana mimi sijatenga makundi.
Okay.
Yaani yeyote awe amkuja pale anakunywa. Pata siku hizi nipo Voda pale, nauza uza mboga mboga, nauza uza matunda, nauza nini.
Mm.
Hata akija chizi nikiwa labda idodo ngoja nifanyaje?
Mm.
Nimkabidhi fresh. Ile anapochukua mimi na imani kwamba inanisaidia kutokana na kiimani kwamba anaposhukuru da jamaa mnisupport hivi afu kwa kama hivyo kwa mwisho wa siku kwa namna ninavyojitengeneza mwenyewe sija mwako sema mbona ajifungie ndani, si yuko na UMC, si nini anakuwepo, si yuko na nini, ushanifahamu?
Mm. Yeah, sure. Mm. Mm.
Maisha ya siku hizi ukitegemea kazi moja hautolipa pango, utarudi kukaa kwa mama yako.
Eh, bwana. Huu ni mfululizo, ni ngoma ya pili ya Kimwera. Shana baada ya Tulele Tuboe ulifanya kama remix, ukichukua kazi ya marehemu Mzee Mikidadi, moja kati ya watu ambao kama wilaya pia tunajivunia, moja kati ya watu ambao walifanya makubwa sana kwenye muziki wa Tanzania kwenye bendi ya UDAT na bendi zingine nyingi ambazo aliimba.
Sahihi. Mikidadi. Yeah. Sahihi, sahihi.
Lakini ngoma ya pili ni hii Shinantikwili. Imekuwa kama ni series hivi kwa ngoma za Kimwera. Mapokezi ya nyimbo hizi kwa watu ambao ni tofauti na kabila la Wamwera yakoje?
Mapokezi yanakuwa mazuri kwa sababu kuna show niliwahi kwenda kuifanya.
Mm.
Hiyo show aliyekanialika ni Mchaga, yaani ni Mchaga yule unajua kuuza meno, Mchaga.
Mm. Mm.
Nikamwambia mwanangu, mimi namtaka mshikaji kwa sababu ya huu wimbo wake tu aje kuniimbia tu wimbo huu basi mimi nitaridhika.
Mm.
Ule wimbo kakaa sio na dakika 3.
Okay. Mm.
Nimefika pale nikamuuliza, sasa wewe unaelewa kitu gani? Kama mimi sielewi, lakini midondoko ya instrumental ilivyokuwa na ulivyodondoka dondoka mwenyewe melodies zako mimi naelewa na navutiwa, yani mimi na kwa hivyo.
Mm. Mm. Umelivutiwa yani.
Kwa hiyo ukinitafsiria itakuwa vizuri. Ni sasa tuna vile tu ambao sisi Waswahili tunasikiliza nyimbo za Kiingereza hatuelewi.
Ila tu kwamba got it.
Kama vile utasikia
Got it.
kwa kama ni mfumo tu wa vile.
Okay, anaita DoxKamanda, lakini tuko na bro hapa pia. Tungemjua kabla tujaendelea kudondoka na Dox. Bro, mambo vipi?
Bwana poa, inakuwaje mzee?
Kama kawa?
Fresh kabisa ese.
Bro, zamani vile
Ligo Master.
Ligo Master, watu wa hip hop wao.
Yeah. Wow, no, hamna. So mtu hip hop. Mimi naimba tu bosi wangu.
Umemkataa G2P?
Anasema hapana, nipo naye.
Wewe umemkataa G2P?
Umeona?
Jitupii mwanangu sana, jitupii mwanangu sana, mdogo wangu sana.
Okay.
Yeah.
Yeah, Ligo Master. Wewe pia tutakuja tupige story nyingi.
Yeah, sure.
Unajua Game ya muziki wa Bongo Flava Nachingwea kama haiuzi hivi, tofauti na Singeli. Tukihesabu shows za wasanii wa muziki wa Bongo Flava na Singeli, Singeli wanatupiga gepo au vipi?
Nafikiri tu ni time ya Singeli. Singeli inafanya vizuri. Nafikiri mziki ambao mwanzo wakati unaanza hata kwa Tanzania hatukutegemea kama kuna wakati utakuja kufika
Okay. Ukashika.
ukashika hatamu. Ni mziki ambao kama unaweza kukumbuka ni nani yule? Ni Kendrick Lamar nafikiri aliwahi kuushangaa pia, aliwahi kuupenda.
Yeah.
Yaani ni mziki ambao tuzungumze wasanii wote wakubwa ambao ni top kwa Tanzania wameufanya. Yaani kama hawajaufanya basi ni wachache sana, lakini wengi wameufanya.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni time yake sasa hivi na ni time sahihi kabisa kufanya. Kwa hiyo nafikiri kwa artists ambao wana uwezo wa kufanya ni nafasi ya kufanya kabisa, sababu ni icon ya Tanzania pia.
Wafanye. Okay.
Sidhani kama kuna Singeli anywhere zaidi ya Tanzania ya.
Hakuna.
Yeah.
Yeah. Okay, fresh bro. Haina noma. Sasa ni time ya kudondoka na DoxKamanda. Sisi huwa tunapiga naye story nyingi sana. Na tuna vitu vingi sana vya kuzungumza. Juzi juzi hapo kulikuwa na show ya MC Kinata Zurich International.
Yeah. No.
Nikasikia tu simsim nini kwamba jamaa kaniita hivi, ngoja kwa nikashika naye na nini. Hakuna mpango wote wa collab na Kinata.
Mpango ulikuwepo, tuliongea, ila sasa kikubwa yule sasa hivi anaishi mbali kabisa. Sasa alichonizungumza kwamba ndugu yangu kufanya ngoma na mimi sio kwamba ndio kutoboa. Na ni kweli hiyo, kwa sababu nimeshawahi kufanya ngoma na Manifongo.
Yeah, sure.
Yaweza kuwa hata Manifongo mwenyewe mimi akaelewa nijui, na hiyo ngoma haijui tu kama nishawahi kufanya. Kwa sababu ya nini?
Yeah.
Kwamba tunaamini kwenye sanaa kwamba kitu kikubwa ni promotion. Sasa nikisema nifanye ngoma na MC Kinata, yule kashakuwa mtu mkubwa, alafu sasa nataka huwezi kuachia tu audio, lazima ufanye naye video. Sasa kuna budget zile ambazo unataka ukasukume kwenye video, unajua zile bado ziko tofauti, hazijakaa sawa.
Hazijakaa sawa.
Ndio maana wakati mwingine mimi tunapofanya hivi, tunapokutana na ndugu zangu kama hivyo kina Mantolo, kama hivyo kina Dimazo, kina Dimona, kama hivyo Mablaza, kina Chopa King, ndio hivyo. Kwa mwisho siku tunapokamwana kamwana vile inakuwa, ndio maana unakuta wakati mwingine tunasogea sogea kiubishi ubishi. Alafu pia kuna vitu vingine vinatuzunguka kwenye nini, kwenye maisha. Sasa masuala ya bajeti ndio yanasababisha vitu vingine hivyo, ila mwenyewe ashakuambia tu kwamba bajeti zinakuwa sawa, kuna watu wengi tu wa kufanya nao.
Okay.
Ipo kama hivyo.
Yeah, cha mwisho labda kabla ya kumaliza story, nini ungetamani mashabiki zako wakifanya?
Mashabiki zangu kwanza wanisamehe kwa kukaa kimya muda mrefu sana. Wanisamehe sana, sio kwamba nimewadharau au kwamba nimewatupa, hapana, bado naendelea kuwathamini. Kwa sababu bila wao mimi nisingekuwa mimi, kwa sababu wao ndio wanasukumaga mangoma yangu.
Yeah.
Hao ndio wanachukua wanaenda nao sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nashukuru sana kwa sababu kipaji bila wao maana kisingeonekana. Kwa hiyo mimi bado niko pamoja nao, na kama hivi watu wengi walikuwa wananipigia simu, mbona mwanangu unakuwa kimya sana, inakuaje inakuaje? Nikawa nawajibu tu kazi kazi nini na nini, lakini kwa sababu tumeshaanza hii hapa ni series, nafikiri series zingine ambazo zipo, manager pale anajua, director pia pale anaelewa, lakini pia wajiandae kuja na wajiandae kuona video ambazo zitaleta utofauti kiomboyomboi, yani kwamba ile kwamba bado kipaji kipo. Maana kuna watu wengine da siku hizi anafanya biashara za mboga mboga pale sokoni pale, basi muziki basi, hapana. Mimi pale Voda na dumu kama biashara ni kwangu, kama ni sehemu nyingine ambayo natafutia maisha, riziki, kama hivyo nilipe pango nifanyaje, wakati mwingine niende studio, kama hivyo yani.
Riziki, yeah.
Kuna unapofanya video kuna zile mara misosi watu ambao kuna nini nao nini na nini na nini, ipo kama hivyo. Kwa mwisho wa siku mimi wanisamehe sana, lakini sasa hivi sasa wakae mkao wa kula. Hii hapa inaitwa SHINANTIKWILI. Kuna kitu kinaitwa pombe kitakuja hapo. Yani hamna noma.
Okay, na wakitaka, kwa sababu maswali yameshakuwa mengi huku, Kifide wa Chingunduli kwa niaba ya wasikilizaji wengine anasema hongera Doxy, wimbo anaweza kuupataje?
Wimbo anaweza kupata kwa YouTube. YouTube naipandisha leo usiku.
Okay.
Naipandisha leo usiku kwa wakiandika DoxKamanda pale, ila kama ana haraka haraka sana nitampostia hapa namba ya WhatsApp ili usijue mtu anakuwa na chat, mimi nataka nilale nayo iko.
Yeah, let's go, let's go. Watajie kabisa namba hapo.
Kwa hapo anaweza kanicheki tu kupitia WhatsApp namba 06 53 478 alafu 692. 06 53 478 na pale mwisho 692.
Okay, kupitia namba ya simu 07191063 hapa studio nipite na ujumbe wako. Moraki Kitika anasema hongera Doxy, unafanya vizuri. Hongera pia kwa mkuu wa wilaya, yuko vizuri na wananchi wake. Fundi Isa, huyo jamaa yuko vizuri. Ujumbe wasanii wasidharau makabila yao. Hongera sana kwa kuthamini makabila. Anaitwa Hamisi Daudi wa Kilangala, Lindi. Kwa Kiruga cha Kikwetu kuna kitu unarusha chini alafu unakichapa alafu kinazunguka ndo nantikwili.
Ni kweli.
Hizi nani hizi
Ngolilo, ngolilo, ngolilo.
Hapo amenisaidia. Baba uliko nimekupata mzee, nimekupata.
Wanaita ngolilo.
Pamoja sana, sharti kwako aisee. Ni kweli ile inaifanya.
Mwenyekiti anayeongoza minara mitatu na watu na manga Doxy ni balaa. Simpingi hata Deimoko MC Masudi fansi wa kamanda sina mbambamba hatari Mr. nani anajua Masudi ni nani huyo Chope. Nakubali sana sisha na Ntikwili na hapa na Ntikwili tu mzee kachacharika.
Masado huyo.
Okay, haina noma. Wakati huo mjomba Pantesa
Asa. Asa. Sio tamaduni.
mjomba Pantesa, mjomba Pantesa yeye anasema mlete tena huyo Shinantikwili huyo. Alafu kuna kitu kikaandika anasema Pauma nepebe.
Jomba mateso.
Asante sana afisa utamaduni halmashauri ya wilaya ya Nachingwea.
Nachingwea.
Haya bwana, anasema nimsome kama anaitwa Juma Selenge kutoka Jamhuri ya Watu wa Tunduru ya leo. Hongera mkuu wa wilaya, asante. Frederick kutokea Mbondo anasema Dox ngoma yake hiyo kwa kweli imefana kinoma, ongeza juhudi bro, uko vizuri. Wakati huo mjomba Ngao anasema bwana, hiyo Nantikwili ilifanya vizuri sana ile tarehe 8 mwezi mosi 2023.
Kwake kwake kwake.
Watu wa hapa kwetu hawamsahau huyo jamaa. Nantikwili yake noma. Ila mwambie Nantikwili niipate haraka sana iwezekanavyo leo. Mr.
Ayo.
Kitwana Boy Liwala anasema Chopa, niko pamoja na Doxy mwanzo mwisho wa kipindi. Message ni nyingi sana. Baba Yazidu kutokea na Manga, Doxy yuko vizuri, anawakalisha kusini mwa Tanzania. Huo ni ujumbe wake, sio maneno ya kutengenezwa na mtangazaji, ni maoni ya shabiki wa Doxy. Mwananchi Sitkava Nachingwea, DC yuko vizuri, Doxy noma sana. Okay, dakika 28 sasa, tusiachane kihivyo. DJ Mona let's go mama, drop that shit, tuondoke.
Hatari sana wena. Hatari sana we. Hatari sana bwana, naitwa Dox Classic Material Professional Entertainment Tanga Kamanda. Alo wanangwe. Wanangwe. Wanangwe, hatari sana. Twende. We jamani, wanangu wakileo wanataka dundo. We masela wanangu wakileo wanataka dundo ma. Aiwe jamani, wanangu wakileo wanataka dundo. Eti we jamani, tunaishi mara moja, tunakufa mara moja. We kunywa ulewe starehe semwa maisha, tunaishi mara moja, tunakufa mara moja. Wefanya ulewe stale, Mama Juma umepikaje kwani? Pombe ya ndizi kitolondo kimenoga. We japo sina uniandike deni, na unipe jagi nataka kujidoda. We Mama Juma umepikaje kwani? Pombe ya ndizi kitolondo kimenoga. We japo sina uniandike deni yo, unipe jagi nataka kujidoda. We jamani, tunaishi mara moja, tunakufa mara moja. Wefanya ulewe seleni semwa maisha, tunaishi mara moja, tunakufa mara moja.
We
Wefanya ulewe seleni semwa maisha.
hakuna mambala hiyo.
Niwaambie, niwaambie, niwaambie.
Hey.
Niwaambie, niwaambie, niwaambie. We masela, ukilewa wakati umekaa unalewa mbele safari.
Niwaambie tena wauni, we masela, niwaambie, niwaambie, niwaambie. Niwaambie, niwaambie, niwaambie. We masela, huo kinywa wakati unacheza unalewa hapa hapa. Basi twende pale, kama kuku hapo chini si unapapa, kama kuku hapo chini si unapa. Tucheze shanga tikwi tikwi tikwili mama, shanga tikwi tikwi tikwili. Asema mwe kubona jiringa nai wandunje takali takali kwida kalia dakali dakali muntima nkubona jiringa nai wandu. Ai, hatari sana we na we. E bana, hii hapa inaitwa Dox Classic Material Professional Team, au sio bana? Lakini pale pana manager Man Toro, hapa pana mwanangu D Mazo, pale pana mwanangu RDJ Mona, shabiki zangu wote shikamoo. Tuendelee kupeana support na kwa kipampani zaidi, au sio? Hivyo bwana.
Tatafuta biti yangu ile. Uniimbie hello. MC Chopa Chapa the Thing, hakikisha kila kitu kinakwenda poa. Itifaki yote niachie mimi, unachotakiwa wewe kufanya ni kuja umependeza. Black and white, usiku wa mwanamke, tiketi zinapatikana kote. Wewe check now tu Super Diva, alafu ona namna ambavyo unaweza kupata tiketi yako. Unaweza ukawapigia kwa namba ya 06 59 37 33 29. Ukanunua tiketi ya kwako. Usipange kukosa kwa sababu MC Chopa Chapa the Thing nitakuwa pale, alafu itifaki yote itanyooshwa na maelezo yatakuwa pale. Makelele hatutaki. Ni itifaki na miongozo mizuri, masuala kuvua shati weka pembeni na nini, sio vitu vyetu bana. Yes, ladies and gentlemen, it's me.
Oh, Mini TV umali moti kontoa, usiwajalo vimba machozi kutoa, kwa mapenzi yako tanifanya niwe fala, mimi nijua nivune wendo maisola. Oh nana, so bebe nene nisamehe, nikikukosea 'cause I'm in love with you. Baby, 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 wanisamehe. Sing it. Hello, sweetie. Hello, daddy. Hello, mama. I love you too, too, too. Hello, sweetie. Hello, daddy. Hello, mama. I love you too, too, too. Hatari sana wena.
Natokea vizuri kweli shughuli.
Tunacheza mtu Meli Koko Melimeda.
Naelewa hapo.
Tunacheza kipapa. Kipapa mama. Kipapa. Kipapa. Hello sweetie, you my only one. Wende bie unanifanya na happy. Nikumbatie maneno nindo malosi. Nipatie unavyofanya besili. Twende pale hello sweetie mama.
Hello, daddy.
Hatari sana love you.
Hello. I love you too, too, too. Hello, sweetie.
Hello daddy, hello mama, I love you too, too, too.
Hello, daddy. Hello, baby.
Oh mama, hello mama, hatari sana wena.
Hey.
Mimi kweli you mani moti control. Usiwajalo vimba machozi kutoa. Kwa mapenzi yako shanifanya niwe fala. Nami nijua nivune wendo maisha. Mbona so bebe nisamehe nikikukosea 'cause I'm in love with you. Baby, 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 nisamehe. Sing it. Hello, sweetie. Hello, daddy. Hello. I love you too, too, too. Hello, sweetie. Hello, daddy. Hello, mama. I love you too, too, too. Anikuambie tu my sweetie. Hatari sana. Habari ndio hiyo. E mwenye shughuli si tumekuja sababu wewe, huku na kule si tumejaa sababu wewe.
Hiyo hiyo chopa chopa hiyo.
Yes, Chopa Chapa the Thing,
Jizuie.
O basi jamani, usihuzunike, jimwa.
MC. Bye.